Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Na mambo vipi?
Safi, habari.
Mbona umekuwa kimya sana?
Uji wangu utakuja na mimi, usijali. Ukimya wangu sikutishe. Kila kitu kiko sawa.
Baada ya mambo mengi sana ya Miss Buza, Beyonce nini na nini, naona saizi upepo umebadilika tena.
Hapana, hujabadilika. Unajua unaweza ukafanya mambo mengi lakini kuna muda ambapo akili yako inatakiwa pia ipumzike. Kwa hiyo kukaa out of media nilikuwa nahitaji kuwa out kidogo, niangalie pia na maisha yangu na mwenendo mzima wa maisha yangu, lakini ukimya wangu na sababu.
Kitu gani kimekufanya mpaka naona comedy zako nyingi tulikuwa tumezoea online hazionekani?
Nini?
Comedy za online nyingi hazionekani za kwako.
Sasa hivi nimekaa kimya lakini ukimya wangu na sababu kama nilivyosema. Kwa hiyo nitarudi na watu watajua sababu ya mimi kwa nini nimekaa kimya wala sifanyi comedy.
Simko imekuwaje tena na Yusuf vipi?
Kuhusu Yusuf siwezi kumuongelea, lakini pia kuhusu Simko mimi na yeye ni marafiki, tunafanya kazi pamoja. Mambo ya mapenzi vitakuja vitajulikana, lakini sisi ni marafiki ambao tunafanya kazi pamoja. Na
Na pia hata Simko kuna sehemu alionekana ameandika kitu kwamba wewe na yeye ni wapenzi, na hata juzi kati tu hapa kwenye moja ya posti yake sehemu alikuwa ameandika kwamba kulikuwa kuna photoshoot fulani ilikuwa inafanyika kati yako wewe na yeye. Inaonekana kuna mahusiano yamerudi tena.
haya ni mambo ambayo mtakuja mtajua tarehe 12, kila kitu tutaweka wazi, kwa nini aliposti hiyo posti akaandika na kwa nini labda mimi nimemposti. Kila kitu mtajua ukimya wangu na kinachoendelea sasa hivi kwenye maisha yangu. Nitaongea tarehe 12 rasmi.
12. Kuna kitu gani ambacho unakiandaa hiyo tarehe 12?
Ndio. Kuna kitu kikubwa ambacho nitakitangaza, kwa hivyo mtajua. Kila mtu ambaye atakuwa ananifuatilia atajua nini ambacho nimekiandaa.
Wewe ni mmoja wa watu ambao wamekuja hapa kwenye issue ya Rich Mavoko, wamekuja na Simko pia ni artist. Aliyekushauri
Inaweza kwa sababu mtu anavokaa kimya sio kwamba kashindwa kitu. Hapana, anarudi tena ili aanze upya. Kwa hiyo sasa hii comeback yake mimi naamini itakuwa kubwa sana na yenye nguvu na itakuwa tofauti sana.
wewe uko kwenye game kwa muda mrefu sana na inasemekana kwamba vitu vingi ambavyo vinawarudisha ninyi nyuma ni drama za hapa na pale na nini. Unadhani kwako wewe kama Ebitoke, kitu gani ambacho kimetokea mpaka sasa hivi ukimya wako umekuwa mwingi sana, ukiachana na hivyo, kwa sababu kabla hujakaa kimya spidi yako ilikuwa inakuwa taratibu sana kabla ya kukaa kimya?
Ni kweli, lakini mimi nataka tu mtambue kwamba kuna msanii, kuna maisha. Sisi wasanii maisha yetu yamezoea kuonekana kile unachokifanya na nini. Tunasahau kwamba na sisi tuna maisha mengine. Kwa ukimya wangu sio kwamba nimeshindwa kufanya kazi, hapana. Kwenye kila kitu mtu anachokifanya kunakuwa na sababu. Mimi ukimya wangu na sababu. Kwa nini nimekaa kimya? Kwa sababu pia nahitaji muda mwingi wa kuwa mimi, sio kila saa nafanya drama. Naangalia pia mimi ni msichana. Mimi ni msichana ambaye malengo yangu kule ambako nilikokuwa nayapeleka kwenye drama siko. Ambako sasa natakiwa niyatoe huko, niyapeleke sehemu nyingine ambapo nitakuwa na mtazamo mwingine wa tofauti kwa watu. Ili nifanye hivyo nahitaji tena nijitafakari upya, nijipike upya ili niweze kurudi upya. Kwa hiyo mimi mtajua kwa nini nilikaa kimya, kwa nini ilikuwa hivi, kwa nini ilikuwa hivi. Nitajibu maswali yenu yote tarehe 12.
Labda nikuulize kitu cha mwisho Ebitoke, wasanii wengi wa kike sasa hivi wamekimbilia sana kwenye Instagram na kukuza Instagram zao tofauti na maisha yao personal. Yaani maisha yao ni magumu na Instagram zao ni kubwa. Unadhani lengo la wao kukimbilia sana Instagram ni nini?
Siwezi nikajaji, lakini kila mtu waga na sababu ya kufanya kitu fulani. Labda huko anakuza Instagram pia kwa ajili ziwaingizie vipato. Unajua watu wengi sasa hivi Instagram zao ndio zinaingizia vipato, lakini huwezi ukajua nyumbani kwake ana nini na ana nini, umenielewa? Kwa hiyo hizo za wasichana wa kike au wasanii wa kike au wa kiume, kila mtu anakuza akaunti yake na kila mtu anatamani akaunti yake ikue kwa manufaa yake mwenyewe. Kwa hiyo hilo siwezi nikaliongelea sana.
Sawa. Wewe ni
Unachukuliwa kama mtu mmoja tu sasa hivi wa matukio sana. Ebitoke hawezi kufanya kitu mpaka atengeneze tukio aende mjini. Inatafsiri nini kwako?
Ongea kwa sauti, sijakusikia tafadhali.
Ebitoke hawezi kufanya, hawezi, lazima afanye tukio ndio aende mjini. Yaani wewe ni mtu wa matukio.
Huo ndio mtazamo wako umeweka au watu wameweka, lakini sio kweli, umeelewa? Sio kweli kwamba mimi mpaka nifanye matukio. Je, unajuaje kama matukio yangu unayofanya yananiingizia pesa? Kwa sababu mwisho wa siku huwezi ukafanya kitu ambacho hakikuingizii pesa, si ndio? Yeah, kwa hiyo kila mtu anapokuwa anafanya tukio lake ana sababu.
Na asilimia kubwa ya wasanii, sidhani kama kuna msanii ambaye anafika akaweza akafanya tukio bila tu kuingiziwa pesa. Kwa nini niharibu image yangu kisa nataka matukio? Kwa hiyo lazima nione kwamba hiki kitu ninachokifanya je, kinanipa kula, sio nafanya tu ili mradi kutaka tu aniongelee.
Rayvanny ni mmoja wa watu ambao walizungumzia swala lako la wewe kuvuliwa wigi kwenye wimbo wake, na nadhani umesikiliza wimbo wake. Rayvanny ni rafiki yako wa karibu sana au ni basi tu ilitokea yeye akajaribu kuzungumza alichozungumza
Sina urafiki naye sana, japokuwa mimi nasikiliza muziki wake. Maybe kuniimba kwenye wimbo wake ni kulingana na kitu kilichotokea, ila sio rafiki yangu sana.
na ulisikia?
Ya, nilisikia na nilipoisikia nilimfuata nikasema wao mmeniimba, nikamwambia asante sana na nini na nini. Ya, tukazungumza basi hivyo kidogo.
Mtoto wa kike Gigy Money na Nandy wana tofauti za kibiashara. Ilishai kutokea wewe tofauti yoyote na msanii mwingine wa kike kuwa na tofauti za kibiashara kama ilivyotokea kwa Nandy na Gigy?
Biashara ya tasnia hii yetu au biashara gani?
Biashara kwenye fame na maanisha star.
Ustaa wapo ambao na tofauti nao, ila siwezi nikasema.
Na shida zaidi inakuwa ni nini?
Sijui, yani natural tu ilivyo. Wasichana sisi muda mwingine tunakuwa tukubaliani, unaelewa eh? Lakini mimi siwezi nikasema nataka nitengeneze utofauti na msichana fulani. Mimi usiponikubali sawa, ukinikubali fresh, kwa sababu mimi sijali. As long as haunilisha, univisha, uniingizii pesa, mimi I don't care. Alafu mimi siishi kwa kuangalia mtu fulani ananichukia au na tofauti na mimi I don't care. Umenielewa? Mimi najali maisha yangu basi.
Lakini unaizungumziaje hii tofauti iliyopo kati ya Nandy na Gigy Money?
Ajua kwanza nikiongelea kwa Nandy na Gigy, kiukweli mimi mwenyewe simkubali Gigy. Alafu Nandy huwezi kumfananisha na Gigy, umenielewa? Gigy analopoka lopoka kitu. Yaani ni mtu ambaye haweki private vitu. Lakini Nandy sasa hivi ni mkubwa, kajitengenezea heshima, kajitengenezea brand, ni msichana wa kuigwa. Yaani hata mimi anani-inspire, nasema wow, na mimi nitafight, nitakuwa kama Nandy. Lakini mimi sasa hivi huwezi kuniambia eti ni fight niwe kama Gigy. How comes?
Kitu gani kilifanya wewe Gigy umchukie?
Umeelewa?
Kwa sababu Gigy anafanya maisha yake na wewe unafanya maisha yako. Kuna nini kilishawahi kutokea kati yako wewe na Gigy mpaka unasema humkubali Gigy hadharani unazungumza?
Vipo, nimewahi kusikia analopoka kuhusu mimi sijui na nini na nini, umenielewa? Licha ya hivyo tu Gigy amewahi kuniblock tangu mimi naanza kuwa Ebitoke, tangu mwaka 2016 kipindi hicho Gigy aliniblock na nini, kisa tu sijui nilifanya nini sikumbuki, lakini ameniblock, umenielewa? Kwa sasa mtu kama huyo ambaye yeye mwenyewe ndo anajitengenezea chuki, mimi siwezi nikasema ninakaa na mkubali. Mimi siwezi kumkubali na siwezi kumuogopa pia. Mimi naongea hivi leo, hii interview ataenda kuiona kesho. Lakini hata akija hapa mimi naye tukikutana siwezi nikamuogopa kwa sababu kwanza sio mtu ambaye mimi namuogopa. Moto alionao hata mimi pia ninao. Umenielewa? Yaani anajifanya leo analopoka, lakini kuna watu wengine tunalopoka lakini tunakaa private. Kwa hiyo yani huo mdomo wake awe ana ushati kwanza, aache kulopoka lopoka, kila kitu analopoka lopoka. Anaenda kujifananisha na Nandy ili weje? Nandy level nyingine, umenielewa? Nandy ni level nyingine. Yaani Nandy ni msichana ambaye kashajibrand kasimama. Yaani sio kumfananisha na Gigy, umenielewa? Wapi na wapi?
Haupo tayari kusamehe juu ya swala hilo kati yako na Gigy?
Sasa mimi nitamsameheje mtu? Mimi nisamehe ni yaani ni kama vile sina bifu naye sina ile, lakini tu simkubali.
Mko wote kwenye boti, tunaona hata Diamond na Nahreel washawahi kukutanishwa kwenye project moja wakapatana. Hujawahi kufikiria wewe kumtafuta Gigy au Gigy hajawahi kukutafuta myamalize?
Sasa mimi kwanza sina ugomvi naye, yani ni vitu ambavyo havieleweki, umenielewa? Sasa kwa nini? Yaani unajua
Lakini wewe ndio umezungumza kwamba wewe unamchukia, lakini hajawahi kusikika Gigy akisema anakuchukia.
yaani mimi simkubali, lakini kuna interview yake moja ambayo sikuikubali, sikuipenda alisema. Ila mimi sio, kwani kuna wasanii wangapi? Kila mtu sana mkubali mtu anayemtaka, si ndio? Na kila mtu anasema hisia kwa mtu wake ambaye anamkubali. Sasa mimi huwezi kunilazimisha niseme hisia zangu kwake kama hazipo je?
Ikitokea leo mtu akawakutanisha Ebitoke na Gigy, kaeni hapa meza moja, mpatane, maisha mengine yaendelee.
Kazi mi kwa nini mi kazi tunafanya si fresh, kwani lazima kumkubali mtu? Hapana, kila mtu ana chaguo lake. Mimi na chaguo langu, yeye ana chaguo lake, na kila mmoja ana chaguo lake.
Wasanii wa kike ni wengi sana hapa kwenye game ya Bongo Flava, lakini Gigy inaonekana ndio mtu amekugusa sana. Hebu kitu kimoja ambacho wewe tofauti na kusikia akizungumza, ni nini alishawahi kukifanya kwako personal?
Personal mimi hajawahi kufanya kitu chochote.
Ulisikia akizungumza kitu gani?
Bana, naomba yaishe kwa sababu hapa sikuja kumwongelea Gigy, nimekuja kwa ajili ya Mavoko. Kwa mambo mengine, mkitaka mengine mtanifuata private.
Asante. Sasa hivi ni uko Yusuf Mlela.
Haya, yaishe. Ni marafiki sasa hivi, mpenzi wangu hajulikani. Basi.
Yo, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.